Mwanamisi.
Nani?
Hebu bauka, ana shida yani yule? Ana shida yani yule lakini? Mwanamisi. Mwanamisi.
Nisikize mimi.
Huyu ana shida. Wewe bwana, undakosana mimi nao. Hebu bauke ba mumba. Mwanamisi, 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 Mwanamisi.
Wewe unashika.
Achitwa ngapi wewe kwani wako? Hebu bauke.
Achitu asi.
Wewe bwana undakosana mimi nao, undakosana. Undakosana. Nataka kurora, nataka kurora. Hebu wewe undakosana mimi nao. Mwanamisi, Mwanamisi. Hebu bwana undakosana mimi nao. Undakosana mimi nao. Natwe. Natwe maana una ujinga. Una ujinga uwe. Ukwenda kupiga uwe bana. Hebu bauke. Hebu bauke. Hebu bauke. Nani wewe? Una atwenda pigana. Atwenda pigana.
Pigana.
Mwanamisi. Aya nani? Ana shida yani lakini hiyo. Mwanamisi. Una shida yani lakini una shida yani. Ah, una
Kaka, hizi zote bei gani?
Hizo 3,000 hizo.
Haya, nyinyi ambaye nipenda kule na nipe 3,000 pale.
Unabia, unabia, unabia. Aficho ndo namtaka, aficho ndo namtaka wewe. Riba shilingi riba iko aficho ndo namtaka wewe. Sio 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 riba 5,000 sasa. Unabia, unabia. Una uwe
Bakembara madiso.
Nani kuna Subhanallah, Ramadhani jamaa ishakwisha. Juzi tu tuliangalia mwezi, leo hesabu siku mbili. Subhanallah.
Bakembara madiso.
Kunani bwana Madi?
Kwisha Ramadhani, hakuna tena mambo ya kulala Kwisha Ramadhani babangu.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwanangu, ni iye Ramadhani haiishi bana, tumalizikao sisi.
Ni yeye. Ha?
Tumalizikao ni sisi, Ramadhani haimaliziki.
Kwa hiyo baba,
Kwa sababu watu hufa Ramadhani kila mwaka itakuwa huu ya ikia ile swafu tuswalio tarawehe Tutakuta watu 7 10 mwaka yao hawa hatuko nasi tushawazika, pengine mimi itakuwa mmoja wao.
kweli baba. Ah, inshallah Mungu akuweke baba.
Kwa hivyo hizi siku mbili zilizobaki tukithirishe kwa misikitini, ibada, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kutoa zaka, kufanya mambo yote yaliyo mazuri ili kumridhisha Bwana Mungu.
Kweli baba.
Usisherehekee kwamba Ramadhani humalizika. Watu watakawalie, wasikitike, wafikiri thawabu ngapi tuzipatazo katika mwezi huu wa Ramadhani.
Kweli baba, kweli baba. Na pia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyoyo zetu na mashetani na majini wote ufungwa baba, mesikia, na nyoyo zetu zenyewe.
Sawa mwanangu? Angalia wewe ulikuwa Qur'ani miezi yote usome, umekuwa yuzi hududusa, sasa usoma uzuri.
Usoma eh?
Sio?
Usoma wallahi, usoma babangu.
Unaona faida ya Ramadhani?
Alhamdulillah.
Sasa Ramadhani humalizika?
Ah, hamaliziki baba, tumalizikao sisi.
Sawa sawa.
Shadala.
Hello guys, we are in Lamu. Lamu is so beautiful. Lamu is like a second home.
Tuko pamoja na Majimbo Media.
Karibuni Lamu, Lamu yetu tamu, karibuni Lamu, Lamu yetu tamu. Kiunga tararirarara chundwa shanga Roma kiunga tararirarara.
Kitoto changu kinalia jamani. Nanyamaza manangu, nyamaza manangu, mwanangu nzuri, mwanangu nampenda huyu, nampenda huyu mwanangu analia, mtoto wangu mzuri, nampenda, nampenda huyu mtoto wangu. Ah, bana. Ah, basi basi baba yangu, pole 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 pole. Ah, pole mwanangu, eh? Usilie. Dadi anakupenda wewe mwanangu, usilie. Wanaume hawalii. Wanaume. Ah. Ah. Chi, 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 chi. That's my boy. Wanaume hawalii. Dadi anakupenda. Dadi anakupenda mwanangu. Usilie, kuna baridi, vaa kofia yako. Toka kulala mwanangu.
Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma.
Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa.
Ah, baba wallahi babangu, yani mpaka hili gunia mmekuwa silisikii tena uzito babangu, yani husoma vile vile kama babu yangu bwana marehemu.
Ah, Mbaramadi we.
Mashallah,
Mungu amrehemu babangu Swaleh Shebe bana. Amin.
alhamdulillah.
Kisha usiburudike tu kwa kusikia ninavyosoma, wayua maana yake.
Asiwi baba,
Hapa nimenena na si mimi nilonena, ni Qur'ani.
maneno ya Mungu.
Kuna watu siku hiyo basi watafufuliwa hali ya kuwa ni vipofu na walizikwa hali ya kuwa waona. Watamuuliza Mungu, ni vipi Bwana Mola, mbona yeye umetufufua sisi vipofu?
Subhanallah, subhanallah.
Mungu atawajibu, ataambia, tuliwaletea aya zetu duniani mkazisahau. Kwa hiyo na sisi leo tumekusahau pia, ndio maana tumekufufua kipofu.
Baba mfundisha Qur'ani, mfundisha Qur'ani baba.
Ndio nimekwambia kuanzia leo hata mambo ya kwenda mpirani na kwenda sijui kuzunguka, utaketi hapo upige goti, ni kukufundisha Qur'an.
Sawa baba, niko tayari mimi kuanza mutwala. Ngoja kakuweke gunia, nimekuletea gunia la makailo, ngoja kakuweke gunia.
Mashaallah, mashaallah. Asante sana mwanangu.
Mimi I'm very sure kipindi ambacho Mungu alivyokuwa yotuumba sisi wasichana, nilikuwa mwisho huko napiga umbea. Ebu tell me kwa nini niko na komo kubwa alafu napenda sana umbea? Yaani sina hata kirangi kizuri kile cha nuru laini, sina kijimwaya, sina dimples, sina macho ya kulegeza legeza, yaani nimekauka. Mtoto wa kike napenda umbea. Sijapewa hata akili ya kusema nafikiria future, sijui nifikirie pesa. Yaani mimi umbea, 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 umbea na mimi ui. We. Si hata ngetiwa fimbo jamani, kaambia wewe songea songea huko mbele mbele. Yaani yale mabakisho ndo nilipewa mimi. Anyways, alhamdulillah, I'm happy with it by the way. Lakini nataka niwaambie msinipe siri zenu, mimi ni mbea, nitaenda kuambia wengine.
Allahumma ja'alna minan nari salimin amin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin waj'alna minas suadai maqbulin wala taj'alna minal ashqiyai makrubin. Allahumma innaka afu. Baba, salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akuni mmepata baba.
Ewe kuni gani hizo salala?
Na la kunambia yeo tutakula mofa kweli kweli. Na masikitini yeo watakula mofa. Kuni hizo baba.
Ah, kuni gani hizi Mboramadi?
Ile mwanao huyo. Saum. Ha?
Ukwenda ziwandani za mbao, kwenda kutukua mbao hizi? Mbao hazifali lolote, kumbuka sisi tunataka kuoka mofa. Ngia mwituni utunde kuni bwana.
Yao baba kijasho nitiririka mimi nitoka kutukua kunu mnambia kuni. Si kuni hizi ndre mwituni baba.
Kuni gani hizi? Wakati wetu tukieta kuni za kisawasawa sisi bwana. Kuni gani hizi tunataka kuoka mofa sisi?
Sasa
Taoka mofa hizi?
takwenda kuni wapi baba?
Mwituni, ingia ndani ya mwitu.
Mwituni atakuniua baba.
Taka
Mwituni na Ramadhani hizi saumu zinishishe atakuniua.
helana na astaghfirullah mwanangu. Mimi nimekupeka madarasa.
Astaghfirullah.
Mungu ametuambia nini kwenye Qur'ani? Aina matakunu.
Aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
Nikutafsirie hiyo tafsiri mwenyewe mwanangu.
Tatafsiri mwenyewe, yani maana yake kwamba Mungu amenena mipango yake haipanguki.
Sasa
Ikiwa amekupangia kufa msikitini utakufa msikitini, amekupangia kufa mwituni utakufa mwituni, amekupangia kufa skuli utakufa skuli, amekupangia kufa jikoni utakufa jikoni.
Sasa nenda mwituni tukua shoka, kata kuni za kisasa uwe nazo hapa. Mofa ile na biashara yetu ya mofa itafifia kama kuni za mbao namna hivi bana. Pindana mwanangu bana.
Haya, baba ndrao, kama umenena ndrao, ngoja nitukue shoka.
Mimi bana nataka uwe free bana. Mimi ninavyokupenda Aisha, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Mimi huwa sidanganyi. Mimi huwa nikipenda mtu huwa simfichi ba. Mimi hapa ndo nakaa, yule pale ni jirani. Kijana Beka, mwambie kijana. Mambo fresh. Mida ya kazi si unajua tena. Kupelekwa mbio mimi sitaki. Mimi wanakwambia mama, tukiingia hapa ndani mambo kwamba sijui nataka kuwa nyumbani, mimi sitaki. Mimi nilikuwa na hamu na wewe bana.
Jamani.
Alafu mimi nimesahau kitu bana. Mimi baby nitaka tukiingia hapa, tumeingia hapa mambo ya kutoka toka mimi sitaki.
Gani?
Nasahau kuchukua soda pale. Acha niende kuchukulia soda, nisubiri hapo hapa sekunde moja tu utakuwa nishafika.
Basi usichelewe.
Sasa hivi acha niende kuchukulia soda mara moja.
Aya.
Ambo. Namanya ukatupana bara, lakini mimi sikaweza kukuuza mambo manji. Iyo jamaa unamwiyadze we?
Mpenzi wangu.
Unaelewa we dada, nkakuona lakini mimi nkamba hata iyu dada, maana sura yurivyo uwe nakara sura yupole. Una sura yupole sana, nkamba iyu dadangwa sindamrisha kadzinjiza bahari vabaya mimi bila kumwambira ukweli. Iyu jamaa wamanyana naye rini we?
Tuna miezi 6 sasa hivi. Kuna kipi?
Iyu jamaa naishi naye iva, mimi jirani wangu naishi naye iva, iye mimi vangu mbara, iye vakweni iva, lakini huyu jamaa kila siku aninjiza chetu apya. Kila siku nakwambira iva varedza mchetu mupya, uwo mchetu kama wa 110 hivi.
God have mercy upon us.
Nakwambira ukweli mweneo, Mimi nakumenza, sikumanya we dada na wala nawe kunimanya, lakini nafsi yangu kadzitolea nkwambira ukweli. Iyu mvulana si mvulana mzuri iyu. Unamwona raboshorire we? Wawe kumwona kurivura hata siku mwenga?
Sijawahi.
Sasa yuya bwana ivo unamuona iva anadzialama iva wakati wa mpanga wagurwa na mkwaza mutu yuya, ndio maana unamuona raboshori tarivuka.
Wacha we.
Nakwambira ukweli mimi dada wangu. Kwa hiyo kamunda mwa kukara na yuya bwana umanye rorose naweza kukupata. Ana asichana ino Likoni yosi, yuya bwana malaya nambari mwenga Likoni. Kwa hiyo dada wangu, kama ukadziamua yuya ndiye mrume yuya, maana mimi nakuona uona sura chipole, kama ukamua yuya ndiwe mrume, pole sana dada, nakuvoya ufikirie mara mbili. Yuya mubwana yuya ana tabia mbovu kweli. Kasaza yeyesi yuya ni mkaza mutu, ni asichana skuli iva na kesi iva warerwa iva, kuna mwana skuli wamtia mimba iva. Achikara mambo ga mapolisi mpaka chikara na mwezi wakava vyoga. Mimi nawe kurazwa polisi kwa sababu ya yuya bwana na kesi za chetu. Kwa uwe dada, kama ukamua
God have mercy upon us.
Nakwambira uchunge sana, siye mutu yuya hata kidogo dada huyu.
We, asante baba,
asante. Mimi nakwambira dada, sikumanya kwenu wala wo kunimanya. Kwa hiyo chunga sana na yuya mvulana yuya dada, chunga. Mimi nakwambira kama mweneo mimi, roho yangu tu ikakumenza nkwambira uno kweli. Siye mvulana yuya, anadzialama kama kwamini uwacheza nzo mvure riboshori, anaweza kukoraga uwo. Wakati wadzipanga aizinyero uno upande mwenga wose, izinyero uno ubareta zimera yuya. Anamenza chetu yuya kama chitu chani. Ayo ndamanya mwenye, fikiria na achiliyo dada. Usiambe mino nkakwambira mino. Nakwambira tu mimi nkakumenya.
Sasa mambo gani haya?
Bora Madhi mwanangu. Ndondo bana, yuzi ulivyokuya na kuni hapa, ulikuwa utole uradi wa tarawehe bana. Umenikumbusha msikiti wa Kandahari
kule Masjidi Linati, msikiti wa India kule baba.
Hela toa tena bana. Ulitoa
uzuri. Sasa wewe huwa utamani tu baba tena.
Sasa Usipotamani kwako mwanangu, utatamani.
lakini sawa ni uradi. Allahumma ituze, ituze, utansikia mtu. Kalbi fi Madina, pasipoti hana. Ndo wapi Madina huko? Ha? Kuja. Kila siku hatuna hula chakula bila, kila siku hula chakula bila kitoweo. Bwana Madi, nimekuwa shamba, nimekwambia raundi hii utashiba babangu.
Kunani Bora Madi?
Nimempata huyu.
Na umempata
wa? Siku zote hula chakula bila kitoweo baba.
Mashallah.
Menjepa ndiani cha kuokota si cha kuiba. Cha kuokota si cha kuiba.
Utanitia aibuni sasa.
Aibu ni
mbuzi wa watu huyo ndiani atakutuletea laana.
Ona baba, uifanya swahaba nno wewe.
Hapana, hapana, hakuna jambo hilo kwangu, sitolikubali hata siku moja bana.
Sisi kule mtaani baba.
Mambo hayo siyazoea mimi. Hebu rudisha mbuzi wa watu bana. Mwate mbuzi wa watu.
Baba. Baba, basi, baba, basi. Basi.
Itawezekana iye mimi nimruhusu mwanangu awe na mbuzi hapa aniambie cha kuokota si cha kuiba? Haiwezekani bana. Lazima mwanangu awe katika maadili mazuri bana.
Jesus. Jesus.
Hope sije.
Ah, tuachane. Sitaki maneno na wewe. Mimi na wewe basi, kuanzia sasa hivi. Yaani hivi tunavyoongea, namba yangu futa, sitaki maneno na wewe.
Nini?
Yote nayajua, yote nayajua unayonificha. Sijui unaelewa?
Acha mitani bana.
Mitani gani?
Wewe unapenda mitani. Tuingie ndani bana.
Mitani gani wewe vipi? Mimi niko serious naambia mitani.
Baki na mitani yako hapa.
Tuingie ndani Aisha.
Achana na mimi.
Aisha.
Endelea kunywa soda yako, uzidisha uongo wako.
Aisha. Kuna kitu gani kinachoendelea hapo mbona sielewi ghafla hii? Tulikuwa tumeelewana sasa hivi. Hapo kuna nini lakini hapa? Beka. Beka, utafuta nini?
Nkakwendani.
Beka, acha ushoga.
Nkakwendani.
Beka, sitaki ujinga tafadhali.
Sasa nkakwendani
Beka, wallahi nitakupiga na chupa. Beka, mimi najua huu demo wote umemjaza maneno.
Sasa nkakwendani tilalila.
Mbona kwa tabia za kike Beka?
Aya, nkakwendani mimi nachensekereiwa.
Mbona kwa tabia za kike?
God have mercy upon us.
Nitakuua. Nakumaliza Beka. Acha ujinga. Wanaume akai hivyo bana.
Sasa tilalila.
Wanaume hufichana siri.
Nkakwendani mino lakini mino tilalila.
Wanaume hufichana. Beka, acha ujinga bana.
Yani mimi kukara jirani hiyo ndio ubaya.
Jirani gani? Shamba tu.
Jirani hiyo ndio ubaya.
Ushamba usabwani ndio uleta hapa. Hii Likoni bro, komaa akili wewe. Komaa akili wewe. Puuzi sana. Na kia Mungu naja kuua na hii chupa. Jinga sana. Mwanaume akai hivyo bana.
Sasa mimi nkamwendani aya nguni eh? Mtu achikara na shida bachivo ya munyu na muba. Achikara na shida yoyose mimi namsaidia. Yaani tilalila hata rokanifikiza yeye msena wangu. Au baya wangu mimi ubaya mimi kukara jirani yo mimi. Aya sawa bwana, tuende uende wa mrume bwana, kwa kara mrume ndio napigwa mimi kwa ujirani tu. Ujirani wangu leo unaniponza Bakari mimi. Ah. Aya sawa tilalila bwana, sawa enda ndiwe mrume bwana. Ah. Karumiza miro hiyo.
Huyu mzee amenitia wasiwasi sasa. Leo hakwenda darasani, hakwenda kokote, amesoma soma Qur'ani zake, amelala pale maskini. Ela ngoja nimwamshe. Baba. Baba. Baba.
Naam, BORA Madi.
Babangu, umelala sana leo hata yuwali wapi?
Eh, yuwali wapi? Ha.
Yuwali mekutwa tena baba, hata darasani hukwenda leo, lakini
Ah, huona kama mmelala dakika 20 tu mimi.
dakika 20 umekuwa ushindana na Ashabul Kahfi baba. Wewe masaa 4 umelala hapo, mimi nimekufunikia wali babangu na borohoa tayari lile.
Alafu futari. Mwana.
Sasa inshallah nkungoja madhini tu.
Una na kipande cha ng'onda?
Ni iko ndicho basi, ulikuwa hutaki mbuzi, nimekotea mbuzi yana ukanena.
Kipande cha ng'onda.
Ha?
Ah ah, mbuzi wa laana hatutaki. Hiyo hiyo itatosha.
Basi utakula linkavu baba.
Wallahi mwanangu, furahi mwanzo ukiwa hapa mimi huburudika bana, manake huwa hakuna mtu wa kunipikia futari daku, angalau ukiwa wewe. Wallahi ni radhi na wewe mwanangu bana, kwa hayo unayofanya. Mungu ndio ajua atakulipa nini mwanangu. Hayo ndio mambo ya kumfanyia mzazi wako bana.
Hakuna neno. Mwanangu umepiga simu ataka nrudi wapi muini huko. Mwambia
Urudi mwini. Sasa mke na baba nani bora?
Baba. Yeye ataka nikwambia mimi mke na baba nani bora? Yo bakora na nilivyo hapo uonekana na meno kitayo utakimaliza hiki. Hata nyama ikimwa baba. Ama mmekiri wewe bora. Manake kinena mwanangu hapa utanitoa na magego.
Haula tena kwenye mfuko wa Pampers. Mambo gani haya wewe bana? Wewe mfungi wewe bana. Unitie aibu sasa mtaani hapa bana.
Baba basi.
Ni iye
La ilaha illallah astaghfirullah. Saluka baba. Baba amekwenda msikitini ndazi nishishia na nini? Na mimi nina senti hapa 200 ni. Si afadhali fanye mambo yangu kwa meru wangu mwenyewe. Baba akitoka msikitini nitakuwa mmenuka kushiba. Meru. Chonjo, mkate. Ngoja ngoja. Alampigia.
BORA Madi. Kutoka wapi?
Ha?
Kutoka wapi na mfuko wa Pampers huyazaa mwanangu?
Ametuma baba na jirani.
Kutuma nini?
Amechuma Pampers.
Hela tete una mfuko.
Ametuma Pampers.
Eh, tete mfuko uno bana. Wewe huyazaa mwanangu ama umezumbua mahali bana, unakwenda kutafuta mtoto pembe.
Baba ametuma Pampers.
La haula tena kwenye mfuko wa Pampers. Mambo gani haya wewe bana? Wewe mfungi wewe bana. Unitie aibu sasa mtaani hapa bana.
Baba basi.
Ni iye mambo haya bana.
Sikia ndaa.
Mtu mkubwa wewe na madevu yako.
Usikia ndaa baba sasa hukunipa daku yana baba.
Usikia ndaa sasa. Sikupa daku wewe kuamsha uamke.
Hukunipa daku baba.
Fanya mambo namna hivi.
Hapa hapa dereva, simamisha, simamisha dereva, tosha. Ndo wapi?
Kwani mume wangu twenda wapi jamani?
Wewe sikushuka mke wangu, ndo wapi dereva? Ngoja ngoja hapo hapo, siondoke bana, twende
Jua kali lote hili. Jamani mume wangu, jua lote hili twenda wapi? Twende twende.
twende. Wewe mke wangu, nawe angalia, ila angalia nini, soma pale hapo, twende tu mke wangu.
Turea boutique. Ah, bana mume wangu mimi siingii ndani mpaka uniambia huku kuna nini ama
Mimi nakwambia haya ndo hizi sababu zako za kufurisha pua kama zifumbu ndo zinanifanya mimi nikimbie zangu kwa babangu.
ndio maana
Ila nisikiza na mimi. Mimi nakukimbia mmeenda zangu kwa babangu shamba, mmekula mabao mpaka mmefurishwa hijabu. Sababu ni unu vya wako kufurisha pua kama kifumbu. Twende ndani.
kote kujafanya nini jamani?
Sasa nikwambie mke wangu, ela angalia haya nini haya? Mabuibui. Zunguka kote uangalie.
Mashallah, mume wangu, mashallah. Ah!
Zunguka angalia mwanangu.
Yaani mume wangu.
Angalia shuga lolote ulionalo hapa mwanangu, mke wangu, lina ofa, lina discount ya 10%. Buibui lolote tukualo, we tukua tu utakacho.
Ah! Mume wangu mimi naona saizi ya mamangu pia liko pale vile.
Mamako gani? Mamako sitanunuliwa na ustadhi ama una baba we? Mamako hayaolewa?
Basi aishe mume wangu, sawa, mimi nachagua langu.
We tamba na mumeo mwanangu, angalia riziki zako hapa nto ya mamako. Mamako salielo kwamba mimi ninunulie buibui la shilingi 12,000.
Mashallah.